Watu walikaa juu. Mahali hapa pa kihistoria, kutoka pale tulipotoka Kapernaum kuja hapa, Yesu aliongea na watu kwa kipindi cha miaka 2 ya maisha yake. Ndiye aliyekuwa mtu pekee aliyeweza kuwa na watu wengi wakimfuata kuliko serikali yoyote ile, kuliko wafalme wowote wale. Na ndipo Mafarisayo wakuu wa dini wakaanza kumpiga vita kwamba watu wote wanamfuata, anaiba watu makanisani, amekuja anawadanganya watu. Lakini Yesu aliendelea kuongea mambo ya kweli kabisa na watu wengi, maelfu kwa maelfu yalikuwa wakimfuata. Kwa mfano, hapa anaongea na watu mahali hapa hapa mlipoketi katika eneo hili, anaongea na watu maneno yaliyoandikwa hapa ndio haya aliyoongea mahali hapa. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza tunaanza, unasema hivi: naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake wakamjia, akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema.
Chake
Tunaanza sasa heri ya kwanza: heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
ni wao
Heri wenye huzuni, maana wao hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watu ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu.
mbinguni kabla
Alafu anaendelea, ninyi ni chumvi ya dunia. Alafu mstari wa 14 anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu.
ulimwengu.
Anasema mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Na ule mji tuliokuwa tunaonyeshwa huko juu ya mlima ndio andiko hili linalofuata. Kwa hiyo kwanza tuzungumze hizi heri Yesu alizizungumzia hapa. Na ndiyo mahali hapa baada ya Yesu kuongea na wanafunzi wake, watu wakawa wengi kiasi viongozi wa serikali wakatuma watu waje kumkamata. Literally Yesu alikuja mahali hapa akaangalia bahari ya Galilaya ndio hii hapa. Kwa hiyo akaangalia akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke twende ng'ambo.
Amen.
Kwa hiyo walivuka kwa kuteremka mahali hapa eneo hili na kuvuka kwa bot na kuvuka kipande hiki hapa kwenda ng'ambo ya pili ya Tiberia, ambayo ndio maeneo yote yaliyoko mahali hapa. So unaposoma kwenye Biblia anaposema na tuvuke twende ng'ambo, huwezi kujua kwamba wanaenda wapi. Lakini ilikuwa ni moja ya maeneo haya ambapo Yesu Kristo aliweza kufanya hayo yote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kutujalia nafasi hii. Asante Yesu kwa kuwa umetupa nafasi ya baraka ya kuwepo mahali hapa wakati huu, mahali ambapo ulisema hizi heri zote 8. Nasi tunakiri ya kwamba tunazipokea heri hizi kwa uhai zaidi, na ya kwamba tunakuahidi Yesu hatutakubali kuudhiwa wala kudanganywa, kwa sababu tumeijua kweli yako na tumeshika upako huu ambao umetujalia, na ya kwamba kwa kuwa umesema ya kwamba waliwafanyia manabii waliotangulia vivyo hivyo, basi nasi tunakiri ya kwamba pamoja na yote yanayoendelea kutokea, lakini sisi tutasimama imara kwa ajili yako. Tunajikabidhi sasa mikononi mwako kwa kukiri uponyaji wako mahali hapa na miujiza yote uliyoitenda tunapokea katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Sasa nitawapa nafasi tutatembea.
Sasa kwa hali hii ambayo nimewashika mikono yao hii kwa pamoja, ni kwamba nasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Amen. Sasa natamka upako kwa ajili ya maisha yao, na natamka ya kwamba Mungu aweze kuwalinda na kuwasaidia. Thank you Lord Jesus. Natamka ya kwamba wasipungukiwe na kitu, wasiwe na umaskini wa aina yoyote. Nafungua tumbo lao la uzazi. Na natamka ya kwamba kila wanachoomba mbele ya Mungu waweze kukisikia. Kwa maana hiyo naachilia ngurumo ya upako ishuke juu yao katika maisha yao yote. Asante Bwana kwa ajili ya upako huu ambao unafanya kazi katika maisha yao sasa, na kwamba umewabariki katika harusi hii leo. Amen. Amen. Hallelujah. Wasimame hapa. Simama kwa nyuma. I can sure take a picture. Yeah. Hapa ni Kana ya Galilaya. Kwa hiyo ni mahali ambapo Yesu alifanya muujiza wake wa kwanza wa kubadili maji kuwa divai. Na kwa sababu hiyo mimi nimefika hapa leo Kana ya Galilaya, Yerusalemu, na nimefanya harusi ya Rachel na Nicholas, na imekuwa siku ya baraka sana. Watu kutoka Tanzania, East Africa, Arusha, Ngurumo ya Upako, GeorDavie Ministries, wameweza kufika mahali hapa, zaidi ya watu 20 na kuweza kufika mahali hapa kufanya harusi hii. Imekuwa harusi ya baraka sana na umekuwa wakati mzuri na tumeweza kufurahi sisi sote. Kwa hiyo sasa tunaelekea kwenye hoteli ambapo baadaye tutakuwa na wakati wa kukata keki pamoja na nitawakabidhi vyeti vyao rasmi vya harusi. Kwa huu umekuwa wakati wa baraka sana. Tunaendelea na ziara. Na hii ndio chemchemi yake inapoanzia na inaanza kutembea kwenda hivi, na maji yake yako salama kunywa mpaka leo, jambo ambalo huwezi kufanya mahali pengine popote, kwenda mtoni na kunywa maji. Haya yalikuwa salama, na Mungu aliwaambia hawa watu kwamba wangeweza kuyaramba kama arambavyo mbwa. Kwa hiyo anasema na kambi ya Midiani, ya Wamidiani ilikuwa upande wao wa kaskazini karibu na mlima wa More, bondeni. Kwa hivyo sasa tumeweza kuona historia kubwa sana ambapo hapa Gideoni anapewa maagizo na Mungu kwamba wana wa Israeli waliokuwa 32,000 Kwanza wale wenye hofu waondoke, alafu wakabaki 10,000. Baada ya wale 10,000 kubaki, ndio tunaona kwamba wale wanakuja wote kunywa maji hapa wakiwa wameshika silaha moja mkono huu na silaha nyingine mkono huu, na alafu wanapeleka mkono kuramba maji kama arambavyo mbwa, na wale wanaofanya vizuri ndio ambao wanakuwa askari. Kwa hiyo watu wale 300 ndio walishinda. Na watu wale 300 si kwamba ndio walienda kupigana vita wakashinda, lakini ilikuwa ni alama ya mkono wa Mungu, kwamba mkono wa Mungu ndio ulifanya mambo hayo kupitia watu 300. Lakini upande ule kwenda mbele kule, tutakapopita kwa lami katikati ya mabonde mawili ya namna hii, ndipo palipokuwa eneo la mfalme aliyeitwa Omri. Omri alikuwa baba yake mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu alikuwa mara anamcha Mungu, mara anamwacha Mungu kwa sababu ya mke wake Yezebeli au Jezebel. Mke wake Yezebel alikuwa ni mke wa Kimisri. Kwa hiyo mke wa Kimisri alikuwa mrembo, lakini alikuwa hamchi Mungu. Kwa hiyo aliolewa na huyu bwana ambaye ni mtu wa Israel, Ahabu, ambaye sasa baadaye naye akaanza maisha yake kuacha njia ya Mungu. Then mahali pale pembeni yake kulikuwa na bonde au konde zuri lililoitwa kama bustani ya Nabothi, maskini aliyekuwa anaitwa Nabothi, bonde la Yezreel. Nabothi ndio alikuwa anamiliki. Kwa hiyo yule mama mfalme alikuwa anasema kwamba ni vizuri amnunulie lile shamba mme wake, kwa sababu maskini asingekaa karibu na mfalme. Kwa hiyo wanamuua Nabothi, wanamwandikia waraka kwamba amefanya makosa asiyoyafanya ili auliwe. Kwa hiyo akauliwa. Baada ya kuuliwa, akaja sasa Nabii Eliya Mtishbi. Walikutana na mfalme Ahabu njiani, akamwambia kwamba mtu aliyefanya makosa ya namna hii namna hii anatakiwa afanye nini? Mfalme Ahabu akasema, basi aliposema kwamba anapaswa auliwe, akamwambia basi wewe ndiwe unapaswa uuliwe, kwa maana umechukua shamba la maskini na likawa mali yako. Then mke wake Ahabu akawa mkali, kama tulivyoambiwa, mambo yale akawa amemfika hapa juu ya kichwa chake, ya kwamba kwanza Nabii Eliya amewaua manabii wake kule tulikoona 450, halafu katika kuwaua wale na kuna vurugu na watu wengi na hivi na hivi, kwa hiyo ikaonekana kwamba Nabii Eliya ni mtaabishaji wa watu wa Israel. Ndivyo ilivyosemwa katika Biblia, alikuwa ni mtaabishaji wa watu wa Israel. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba mke wa mfalme Ahabu anamwahidi mume wake kwamba hakika mimi nitamuua huyu mtu, nita make sure nimemsilence kimya ili wewe uwe na amani katika kutawala. Kwa hiyo anachofanya anaanza kumkimbiza Nabii Eliya, na akamkimbiza sehemu mbalimbali. Tutaenda kuona huko mbele hadi mahali ambapo anaenda kumtafuta Elisha, maana baadaye alikwenda chini ya mti ulioitwa Mretemu na haujulikani sasa hivi uko wapi, na akalala, malaika akamshuka akamletea chakula na maji. Baadaye akaenda mahali pengine kwenye bonde lingine, na baada ya hapo akaenda kumchagua Elisha mwana wa Shafati. And then baada ya hapo wanakwenda baadaye kuachana, kuvuka kwenye mto Jordan. Katika kuvuka Gilgal, Yeriko, Bethel, halafu mto Jordan, na ndio anachukuliwa na gari la moto kwenda. Na kwa hiyo sasa tumemaliza maelezo haya. Ni zamu yetu kila mmoja kujaribisha kushika vitu viwili, mkono wa kushoto na kulia. Jaribu tuanze na wale washindi watatu walioshinda kule Arusha. Then baada ya hapo mtu mwingine yote utajaribu. Ukishindwa unaruhusiwa tu angalau kuchota yale maji na kunawa, alafu tuondoke. Kwa hiyo tuanze na washindi wetu, tuanze channel. Utashika vitu viwili, kushoto na kulia, popote unapoona wewe kuwa ni salama.
Pako parefu. Ndio sasa kule Arusha mtihani ulikuwa ni kwenye sakafu. Sasa mto maana yake unaenda chini. Ndio sasa huu ndio mtihani sahihi sasa. Yaani hapo ndio mtihani sahihi. Ndio mtihani sahihi walipokuwa wakasema kwa Bwana na kwa nabii, kwa Bwana na kwa Gideoni. Yeah.
Bila kupiga magoti.
Bila kupiga magoti, bila kupiga magoti.
Bila kutoa silaha.
Bila kuangusha silaha.
Wakati huo ilikuwa iko hivyo.
Mnasema yalikuwa?
Umerekebisha. Umepiga magoti.
Mbona umepiga magoti? Mbona umeweka chini?
Eh? Yako mbali?
Labda wali
Na mkono mwingine hauna.
Hapana, hapana. Hapana.
Mkono mwingine uko wapi?
Yaani wewe unajua huu ni mtihani. Mtihani kawaida ucompromise, unatafuta jinsi ya kushinda.
Kuingia.
Kwamba utafanyaje? Kwa mfano unaona Soto amejitahidi pale na yeye ameweza
Mpe maji.
Kuingia.
Mpe hiyo maji.
Kuingia.
Ya pili.
Leo na
Umefaulu? Afaulu gani ya kushika mkono? Ilikuwa ni ulimi tu. Mikono iko busy. Kuinama ulimi kwenda
Yule anayepiga magoti na kunywa ameshindwa. Inawezekana haya mawe yamewekwa kuzuia, lakini mwanzo hayakuwepo mawe. Mwanzo palikuwa ni ardhi ambayo kwa mfano kama hapa palivyo panaenda chini moja kwa moja, palikuwa panaenda chini moja kwa moja. Kwa hiyo ungeweza kunywa bila kupiga magoti. Kwa hiyo
Kwa hiyo mawe tuache.
Mawe yamewekwa kwa sababu ya kuzuia huu mto, maana ni wa kihistoria. Ndio.
Nipe maji yangu.
Kwa ajili ya kuzuia. Lakini jaribu tu kuchota ukiweza, chota tu hata kwa mkono vizuri tu uyaguse. Sasa mtihani umeisha, kwa hiyo gusa tu hata kwa mkono tuondoke. Uweze kugusa hata kwa kupiga magoti, yaguse tu hata kwa kupiga magoti. Ni maji.
Father, you have to explain to them two things. It didn't look like this, of course, the stone, this arrangement is more modern.
Yeah, I told them.
And the second thing, there was much more water and in the river, and it was higher.
Maji yalikuwa zaidi, anasema kipindi hicho yalikuwa juu zaidi.
The reason why there is less water now is because we, Israel, drill wells,
Oh.
take out the water, so it lowers the aquifer, lowers the level of the water.
Sawa kabisa. That's good. Maji yamepungua sasa hivi kwa sababu wanachimba visima sehemu mbalimbali.
Kwa imepungua.
Yeah, yamepungua. Lakini kwa mfano kama ingekuwa hamna mawe bado ungeweza kuja chini karibu vizuri. Lakini kwa sababu ya mawe ndio maana kunakuwa na ugumu kidogo. Isipokuwa angalau kila mtu ameyagusa maji. Kila mtu amegusa? It's amazing kwamba tumejifunza somo hili la kuramba maji kama Mungu alivyowaambia kwa Bwana na kwa Gideoni, kwa Bwana na kwa Gideoni, upanga wa Bwana na upanga wa Gideoni. Na tumeweza kujifunza mambo haya makubwa, na leo hii tumeweza kufika tukaona huu ndio mto wenyewe, kijito cha Harodi, kijito Harodi ambacho Gideoni anapewa kuwaleta watu hapa. Katika mlima mwingine tuliotoka ng'ambo ile, mlima Tabori wanasema ndio ambao ulitumika kwa ajili ya vita vya Yaeli alimuua Sisera. Ilikuwa ni mlima mwingine ambao tuliurekodi hapo muda mfupi uliopita, ndio huo unaoonekana. Kwa hiyo tumeona historia kubwa nayo iko maeneo haya, na sasa tunachukua nafasi hii kuweza kumbariki Bwana kwa nafasi ya baraka ambayo tumekuwa nayo mahali hapa. Amen. Amen.